Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Diva the Bawse. Diva the Bawse bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe kwa watu wote wale ambao wanajifanyaga marafiki, wanafiki, wale haters wote amewachana, anamwambia kwamba si mimi ni mwendo kwa block tu, na nikisha kublock sije kwangu kwanza kulialia, oh ni unblock dada, ni makosa yangu tu nilikosea. Anakuambia mimi sasa hivi ni mwendo wa kublock mtu alafu na kazangu pembeni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada huyu Diva the Bawse, mtangazaji wa Wasafi, ameweza kuandika ujumbe mrefu na mzito sana. Amesema kwamba hi guys, kama nitakublock usije WhatsApp kuomba ni kwa ni block for that. Nimebadili WhatsApp namba yangu ambayo napatikana haipatikani tena, ambayo ni ya Tigo. Jamani, kaandika hicho Kiswahili jamani. Hi guys, kama nikikublock usije na WhatsApp, usije in WhatsApp kuomba ni kwa ni block for that. Nimebadili WhatsApp yangu na namba ambayo napatikana haipatikani tena, ambayo ni ya Tigo, na sasa napatikana kwa namba mpya ambayo wanayo watu wangu wa karibu tu. Nilikuwa nimeweka namba yangu ili mashabiki zangu mpate namba yangu kuwasiliana nami, na hisi nilikosea sana. Hivyo basi namba yangu ya mwisho 19 nimeifungia rasmi, and then sitokuwa na muda wa kujibu comment yoyote mbaya, isipokuwa ukiandika comment mbaya ukinitukana mimi, ukiandika comment mbaya kwa kunitukana mimi na kublock hapo hapo. Kazi ni kurahisishia, ili kazi mnirahisishie zaidi, maana nimechoka sana kubembeleza watu. Maana mi muda wa kublock huwa ninao sana, ninao kabisa. Maana hata kama nimelala nikiamka nikikuta umecomment vibaya, umenitukana, umecomment vitu vya matusi matusi, kebehi au dharau au uzushi kama mimi nipo na nani, na kublock hapo hapo, sisubiri tena. Means huwezi tena nipata popote, ili uwe na mambo yako mengine ya kufanya, na mimi niendelee kuwa busy na fans wangu ambao hawanitukani, ambao huwa na wajibu mambo yao positive. In short, mimi huwa niko fresh sana na huwa nasoma comment moja baada ya nyingine na kupiga block. Uende kwenye page ambazo utatoa stress zako, na hapa stress zako hapa ni block tu. I don't need toxic people anymore in my life. Neither no toxic followers. Kama kuna mtu mwingine maarufu ana entertain hii tabia ya baadhi ya Watanzania kukosa kazi na kutukana ovyo ovyo watu wenzake, kusema vibaya, mimi kwa kweli huwa vinanumiza sana. Vitu vya ovyo kwenye comment ni wao wanaofurahia hayo mambo, lakini kwa upande wangu mimi hapana kwa kweli. Kama kuna huyo msanii anayefurahia kutukanwa, anachukulia tu poa, mimi siwezi kuvumilia matusi ya mtu. Kiukweli nimeshachoka. Sasa ni mwendo wa kublock tu. Hasa kama Instagram yangu ni kwa ajili ya kazi yangu na kuwasiliana na mashabiki zangu. Kama unahisi we si shabiki, basi ni unfollow kabisa na kuruhusu uni unfollow kabisa. But nje ya hapo unakuja na stress zako kuleta matusi na lugha za ajabu ajabu na uzushi wa kijinga. I simply block you. Kujibishana huo umri nimepita kabisa, huko nishatoka tena. Sitaki kujibishana na mtu yeyote, nimekuwa mtu mzima, mambo yameshabadilika. Tunaenda hivi mwaka 2022, ni siwezi kuendelea kuwa mtu yule yule hata siku moja. Siwezi kuendelea kuwa Diva wa mwaka 2021, 2020, 2019. Nimebadilika this time. Ukiniongea vibaya na kublock tu. Diva anaongeaga hivi alafu atekelezi. Alisema wakina Juma Lokole na Maimartha wale wa ICU wote anawapeleka mahakamani kwa sababu wamemzushia kwamba akatembea na Patrick Kanumba. Sasa watu wakasema kwamba Diva aga ni mwongo mwongo, anafanyaga tu hivyo, afu mwisho wa siku anatishia mwanasheria wangu kishafika sehemu fulani, halafu hatuoni effect yoyote. Akaenda kusema kwamba akasema kwamba I simply block you, huu muda wa kujibishana umeshapita kabisa na huo muda sina, ndio maana my face is always serious cause I got shit to do. Kwamba siku zote nakuwa serious, uso wangu nakuwa uko serious kwa sababu na vitu vingi sana vya kufanya. Wanaoposti matangazo wala sina tatizo na nyie, postini tu kwa comment. Riziki you know I'm good, sababu mna haso zenu kivyenu, so jiacheni kabisa.
Postini matangazo kwenye comments, lakini wale wanaokuja kunitukana aisee na kublock sana. Kama utakuja na maneno ya ajabu ajabu kwa kweli na kublock kabisa. So thanks, thank you for everything. Hayo ndo ya kwangu. Huyo ni Diva the Boss ametoa ya moyoni kwa wale wote ambao wanamtukana. Amesema ni mwendo kwa block, kwa block, kwa block, kwa block na kwa block tena. Diva the Boss akaja sema kwamba wape vidonge vyao mama, nijibu ni vimbe basi. Akajibiwa akaweka emoji ya love, naona ameshavimba tayari. Kwamba ni wape vidonge vyao nijibu ni vimbe, na yeye akawa kweli amejibiwa akavimba. Akasema kwamba asante, akasema kwamba asante mama, shabiki yako namba moja na kuelewa sana. Anasema ni kuwanyosha tu dada, this time hatutaki shobo kabisa. Anasema kwamba hapa soma upite kimya kimya, hatutaki mambo yenu kwa dada Diva, sawa eh? Diva akacheka sana. Anasema kwamba you are the sweetest most kind person I have never known and anyone who has mean a thing to say to you are just toxic, jealous haters who either secretly love you. Okay, kwamba ni watu ambao wanakuwa nakupenda kwa pembeni, lakini wakitaka kuja hapa najionyesha kwamba hawakupendi. I'm proud of you my sister, I love you so much. Akaja kumwambia kwamba kikweli Diva ni mstaarabu kwanza, alafu hana mambo hayo kabisa, sema tu naye sometime anazinguaga, lakini Diva akaja, huyu akaja mwambia kwamba Diva akamwambia kwamba my best for life. Huyu akasema yep, I love you so much. Akasema kwamba Diva, katika jambo nalochukizwa nalo na Mwenyezi Mungu angenipa uwezo wa kuliondoa ndio hilo la vijana kutumia Instagram kama sehemu ya kutoa stress zao za matusi, wivu na chuki. Huwa anasema kila siku vijana wengi, kwa mfano wasingepoteza muda wao kumchukia Diamond, kumtukana na kumwonea wivu, wangetumia muda wao kuiga haso zake. Kuna vijana wengi sana wamefanikiwa hata wangefanikiwa hata kidogo. Unakuta mtu anaamka asubuhi anatafuta shilingi 500 au shilingi 1000 kwa ajili ya kuweka bando, alafu kazi yake ni moja tu, kutukana watu waliomzidi kimaisha. Mimi huwa naona ni kama kujitekenya na kucheka mwenyewe, maana mtu huyo huyo unayemtukana ikifika mchana mtu huyo unayemtukana na kuzidi kila kitu, alafu ikifika mchana haujui hata utakula nini maskini. Yaani hicho kitu kinanishangaza sana. Diva akaja akamjibu na kumwambia kwamba yaani sana nafikiri ni sababu watu wameamua kuachia, wakipigwa block za kutosha hawatakuwa na nguvu hizo tena za kuwa wanatukana watu. Block ndo kitu cha msingi cha kuwafunza. Wanasema kama hutokubali changamoto, sahau kuhusu mafanikio. Kama ni mpiganaji kweli, sidhani kama utafurahi kula steak bila mifupa. Kubali yote dada kwenye kazi yako, kutukanwa ni sehemu ya maisha. Hivyo tu ushauri wangu.